Idea yako ishawahi kuibiwa na mtu?
Kuna
Nasikia kuna ndugu yako mmoja kapita na upepo.
Ya, sio ndugu yangu. Yaani wame nani, yani ni watu wengi. Unajua watu wanacheza na ugali ulipo. Ehe, si mimi sijawashangaa sana. Unakuta watu wanatumia sura yangu, wanaweka kwenye makava, ukiingia mule ndani ukuti sura yangu. Ila kwenye cover ni mimi amenitumia. Wengine wanakata vipande vidogo, ukiingia baba yangu ameandika kabisa jina baba yangu kipofu. Yaani mashabiki wengine wananipigia, mbona watu tunaingia kwenye YouTube yako tunakuta ni watu wengine tofauti kabisa. Inabidi sasa mimi nianze kuwafafanulia, huyo sio mimi. Hao wanajaribu kujitafuta na wao pia kupitia sisi, lakini sisi hatujawaruhusu. Tutafanyaje? Tunaamua kuacha tu na wenyewe wajitafute wafike Mungu atakapowabariki. Kwa hiyo watu nilishangaa sana nilivyotunga idea ya baba yangu kipofu. Kuna watu walikuja, yani niliona majina tofauti tofauti watu wanaanzisha. Niliona mwingine anajiita upofu wangu. Umeona? Mtu baba yangu kilema, baba yangu mlemavu.
Si ndugu yako Steve?
Steve, sasa si ndio umo tunacheza kwenye Steve ni ndugu yangu, lakini nilishangaa hapo nikaona nikasema asante.
Lakini si ni ndugu yako Steve?
Yaani ile ni appreciate kwamba jamaa hili jina la baba yangu kipofu amelipatia. Kwa nini mimi nisilete baba yangu kilema au baba yangu mlemavu? Upofu wa baba. Yaani nimekuta majina, ukiingia YouTube andika majina utayaona mengi sana. Lakini nikija kuangalia huyu ina mwezi mmoja, hii ina wiki tatu. Yaani wote wamekuja baada ya mimi kupandisha. Nikasema basi hapa wame appreciate nilichokifanya. Sio mbaya kuwa na watu ambao wanataka wewe uwe role model wao.
Mara ya kwanza unaona tamthilia ya season ya Steve Mweusi kaipa jina Babangu Mlemavu. Ulihisi kwamba huyu kapita na mimi huyu? Ulihisi au ukufikiria mpaka watu wakakushtua?
Kaka, nilihisi. Nisiwe mnafiki. Nilihisi nikasema da, watu wanatembea na upepo wangu. Sema inshallah wanazidi, yani vile wanavyotengeneza tengeneza mazingira yale kwa ajili ya kujitafuta, mimi wanaendelea kunipromote. Kwa hiyo mimi recommendation kwangu inakuwa kubwa. Ndio maana uaga naacha, ila nilicheka.
Kwa hiyo awamu hii Steve kaamua kujitafuta kupitia wewe.
Sio kwamba anajitafuta kupitia mimi. Unajua Steve, mimi nimeanza kabla ya Steve, hiyo ifahamike. Lakini unaweza ukaanza kutangulia sio kufika. Mimi nimetangulia nikachelewa kufika. Steve ambaye tayari amenikuta anafanya, yeye akaongeza juhudi zaidi, akafahamika na akafanya kazi zake, watu wakampokea. Umeelewa? Aya, kuna ile ku maintain status kwamba mimi nafahamika na maintain vipi ili niendelee kuwepo. Ndio vile unatembea na upepo. Si unaona, umeona Diamond kakitokea kama mtu kana kipaji, pa, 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 kameshaenda Wasafi, kamefanywa interview, umeenda wapi sijui hivyo yani. Yaani kwenye vipaji vipaji unaitwa ghafla umeshafanywa interview pale, ghafla tukuoni. Umeelewa? Yaani pale yes anafahamika tayari watu wanamconsider yeye. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa karibu yako, mimi naendelea kuendelea kuwepo kwa sababu nilikuwepo. Huyu mtu amekuja jana yupo na mtu fulani, tayari mimi nimeendelea kusimama. Umeelewa? Yaani una maintain status. Wewe ni star. Je, unaweza kuuishi ustar? Kuuishi ustar ni vile kwamba hakikisha usipotee kwenye uso wa kazi yako. Yaani kwenye uso wa watu ule waliokuzoea, hakikisha una stay vipi? Ndio kama hivyo, unaangalia ile lipuka muda huo unadili naye. Unadili naye sana upepo, kwa hiyo unatembelea upepo wake. Kwa hiyo ameona nimelipuka na umo umo twende kaka.
Mlishawahi kuliongelea hili kwamba Steve hapo umepita na mimi hapa?
Nilimwambia wewe bado mdogo sana kwenye sanaa kaka. Yaani mimi nimwambia, mimi sina mchana, namwambiaga Steve wewe bado mdogo. Ila kwa sasa hivi tayari una watu wengi wanakuamini. Kwa hiyo mimi nikikwambia wewe Steve bado mdogo, wale watu wako watanitukana. Kwa hiyo ndio maana tunaongea wenyewe, sio kwenye interview. Sitaki uliongelea kwenye interview hapa, nimebahati mbaya.
Majibu yake alikuwaje?
Steve aliniambia, mimi timua, mimi nakukubali. Unajua mimi ananiambia, mimi nakukubali sana kitambo tu. Sio mashangaa ulikuwa nini nini nini, nikamwambia fresh ndugu yangu, we ndugu yangu, familia, tunasaidiana sana. Unyama tu hamna shida. Lakini nilimcheka nilimwambia umeishiwa hilo. Akasema sio kuishiwa, si unajua tuna maintain status. Sema remind mind kidogo, nikamwambia usimind. Nikachukua 50,000 nikampa, nikampeleka pale Sunset pale, nikamchukulia supu ya kuku wa kienyeji. Tukaendelea kuongea tu. Anaongea na viasila Steve.
Lakini maisha yako vizuri.
Mimi na Steve maisha yako vizuri sana sana. Tunaelewana sana. Ndugu yangu yule. Yaani ni zaidi ya ndugu, unajua yule ambapo naye karibu. Unajua mimi na Steve ni mwaka wa 7 sasa toka tumefahamiana. Kipindi mimi na shoot Steve yuko anajitafuta.
Nikamwambia tumepokeana vizuri, basi tutaishi vizuri. Nikamwacha anafanya na shoot ndogo sele, mimi nikaenda chuo hivyo yani.
Huu ni familia.
Steve ni familia, lakini ndio hivyo, kuna muda anasheki. Ndio hivyo, binadamu inatakiwa tuwe hivyo, kuna kupanda na kushuka.
Sawa. Kwa hiyo tumuhesabu amekuibia idea au tumuhesabu ametumia tu kawaida?
Akiuhalisia, yani amejaribu kuniibia kijanja. Baba yangu kipofu, baba yangu mlemavu. Kijanja.
Amelenga ulemavu ule.
Yani ni ulemavu mule mule ambapo mimi nimetumia kipofu ili kupresent walemavu wote. Lakini ndio hivyo. Ndio hivyo hivyo. Kiuhalisia ameiba. Nisiwe mnafiki.
Mwizi.
Mwizi. Dogo mwizi.
Inabidi tumpeleke mahakamani.
Hapana. Yeye mimi sitaki. Kama mimi nimeibiwa, nimekubali kuibiwa, si basi. Mimi siwezi kumfunga. Steve nimfunge? Hata kwanza hata Mungu atanilaani. Wewe unajua Steve tunasaidiana vitu vingi sana. Kuna muda ndugu yangu sina hata 100. Aliniita, "Timua, najua uliponitoa ni wapi." Oh, aliingia mfukoni kachukua 1,500,000. Mimi sina hela bwana, chukua 1,500,000 hapa katumie. Nikamwambia Steve, unanikopa unanipa bure? Ah, chukua wewe ndugu yangu. Sasa mtu kama huyo unamfungaje?
Steve Mweusi.
Mweusi huyo huyo unamuona. Steve Mweusi ana viasila na ni mkorofi ndio, lakini kuna muda lile pepo la ukorofi linamshuka, anabaki kuwa mtu. Ukimkuta vimetulia vya kichwani, mbona ni mtu na nusu yule.
Na ulikuwa unapitia kipindi gani hicho mpaka yeye Steve akaamua kupe hela bila kumuomba?
Mimi ni kwambia by professional ni mwalimu, na tunapokuwa chuo, baada ya kumaliza chuo tunasubiria ajira. Sasa kile kipindi cha kusubiria ajira na familia na mke na watoto wawili, umeona? Sina ajira na ungaunga. Afu namuelezea bana, mimi niko hivi, niko 1 2 3. Hicho kipindi kilikuwa kigumu sana kwangu. Na nilikuwa sifichi, maana wanasema mficha uchi hazai, mficha maradhi mauti umuumbua. Kwa hiyo mimi nilikuwa simfichi Steve kwa vyote vile, lakini akawa anakausha kama anisikii, kumbe yuko anazikusanya. Ghafla 1,500,000, nikamwambia wewe Steve umepigaje hapo? Bana alinitoa kidogo nani. Kwa hiyo hata akisema acha kuniibia tu idea, hata akiniibia account yangu, ila account hapo naua.
Hutaki masiala.
Hapo kwenye account nitaua. Hapo Steve, tuibiane vitu vingine sio account. Okay.
Sawa. Umekuwa ni miongoni mwa wasanii pendwa. Unaona, zamani tulikuwa tunamhesabu Clamvevo, tunamhesabu Kicheche, tunamhesabu Steve Mweusi, unaona? Lakini saizi umeingia kwenye listi ya waigizaji ambao ni pendwa. Saizi tutamhesabu Baba Joan, tutamhesabu Steve Mweusi, wakina Clam, lakini umeingia kwenye listi ya wasanii ambao ni pendwa. Unaona, wamekuwa wakitajwa. Natamani sana kujua ushirikiano wako na wasanii wengine ambao wapo kwenye piki ukoje? Kwa sababu kumekuwa na zile kauli za kusema watu huwa wanamsupport mtu akiwa hana kitu, akipata wanaona sasa huyu vipi bwana, anataka tupiku nini? Pengine kwako wewe support ikoje, ushirikiano wa wewe na hao watu wengine?
Automatic nalijibu kitaalam zaidi. Mwenye macho haambiwi tazama.
Unamaanisha?
Namaanisha kwamba kwa hapa Tanzania kupata sapoti kwa mtu ambaye mnafanya kazi ya aina moja ni ngumu sana sana. Na unapoona uko unafanya sanaa, usiende kwa mwenzako anayefanya sanaa eti naomba support. Zaidi nenda kumwambia emba tupige story. Na ukipiga story za ovyo yule mna anakushtukia, mbona anapiga story na mimi nataka niloge nini? Yaani tuna imani za ovyo. Za ovyo. Yaani tuna imani za ovyo. Yaani mimi nimekufuata kwa ajili ya kukuomba support. Huwezi ukanipa support automatic. Lakini hata nikija kupiga story tu na wewe, kuna ideas zinakuja kichwani mwako. Mimi si naigiza na wewe si unaigiza. Nikija tu kwa niaba ya kupiga tu story, kwa sababu naamini moyoni mwangu huwezi ukanisupport. Nataka tu story tu ndugu yangu basi kwa mawazo. Lakini bado kuna mawazo either kwangu au kwake yanajengeka ya kinani, ya kichawi kichawi. Yaani automatic iko hivyo. Yaani ukubali ukatae, tupogo hivyo.
Unawaza uchawi uchawi ushirikina.
Yaani sijui ni nini. Yaani kuna muda nilikaaga nikawaza nikasema hivi, Hivi sina uwezo wa kusema niwaite wasanii wenzangu wote tulizungumzie ili tutoe hiyo imani kichwani mwetu. Maana imani ndio inafanya tusiendelee hapa Bongo. Bongo Movie hatuendelee sababu hizo imani za kishirikina. Nishakaga na watu karibia wenye akili zao, wenye pesa. Nikamwambia hivi, mnaweza mkanisaidia kuwaita wasanii wenzangu, tukatoa imani ya ushirikina kichwani mwao, alafu tukaweka imani ya kusapotiana sisi kwa sisi kama wanavyofanya ndugu zetu wa Nigeria. Nilichojibiwa alisema kinachosababisha moja kwa moja kipato tunachokipata wasanii wa Bongo hakikidhi mahitaji. Japo wengine tunajiinua kwenye mitandao ya kijamii, mimi nina pesa na haikidhi mahitaji. Kwa hiyo muda wote yani inatulazimika muda wote tuwe watu wa kujitafuta. Na unapojitafuta lazima uwe makini, nisije nikarudishwa nyuma nini. Hivyo vitu vipo. Yeah, hivyo.
Kameraman, unapata picha?
Ya kutosha kabisa.
Sawa. Lakini umeniambia kwamba ni ngumu sana kupata sapoti kwa mtu ambaye unafanya naye kazi aina moja.
Yeah, of course.
Sawa. Nataka kujua wewe katika akili yako kuna kipindi chochote ulitamani labda ushirikiane labda na wenzio, labda by the way nimekuona umeshirikiana na Steve Mweusi. Pengine ushawahi kuwaza ushirikiane labda na Clam au ushirikiane na Kicheche au ushirikiane na watu wengine ambao wana kazi zao ila mara moja moja utokee kwao watokee kwako. Ushawahi fikiria hilo jambo na pengine ulichukua uamuzi gani na majibu yalikuweje?
Hilo jambo nimeshalifikiria sana na napenda sana hiyo hali ije itokee na kwetu Bongo. Lakini ni ngumu sana. Kivipi? Ni ngumu kwa sababu tunapozungumzia Kicheche, Kicheche ndo mkubwa wa kompasi yake ile. Tunapozungumzia Clamvevo, Clamvevo ndo mkubwa pale. Waliobaki wote sijui makameramani, madirector wote ni wadogo, wako chini yake. Japo kuna watu wazima ambao wanamsimamia, lakini bado ni wadogo kwa sababu jina ni la kwake, yeye ndo kiongozi. Ni kama alivyo Diamond na Babu Tale. Bado Diamond ndo ataonekana the top, japo Babu Tale ndo top. Sijui umenielewa? Yeye ndo manager, ndo nini, ndo kiongozi. Lakini bado yule mwenye jina lake ndo mmiliki. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumwambia bana tufanye collab hivi. Inakuwa ni ngumu kukukubalia kirahisi kama wewe utakavyolifikisha lile jambo. Ila tulikaa chini mimi na Clamvevo tulizungumza, tukasema kaka, tunafanyaje ili tufikie kwa nchi za wenzetu bila kufanya collaboration na wao na sisi kwa sisi. Clam aliniambia hivi, ili tufanye collaboration na watu wa nje, kwanza sisi kwa sisi ambao tayari majina yameshainuka, tujitafute, yani tufanye collaboration kwa sisi kwa sisi, ambapo tutakapoanza za kwetu, tunatoka kwetu tunahama nje, itakuwa rahisi kutupata. Nikamwambia tunafanyaje sasa? Hapo inabidi tuongee na viongozi. Sawa sawa, takurejea. Kafika siku nyingine nikamshtua, tunafanyaje sasa? Yuko bize, watu wanataka episode mara kwa mara. Niko bize, watu wanataka episode mara kwa mara, mnachelewesha. Sasa vile viubize tunakosa hadi muda wa kuendelea kulifanya lile ili tuliplani liweze kufanikishwa. Yeah. Ila tumeshazungumza na Clam. Steve hatuwezi kumzungumza, Steve hawezi kuigiza serious, sio kweli. Yule ni kana comedian. Japo ana account fulani anaanzisha. So unaona hizi account zingine akianzisha series fulani, yeye hachezi. Na akicheza mbona anacheza kama mwehu. Yule ataongea na macomedian wenzake. Nazungumza sisi wa Bongo Movie. Sisi tunafanya Bongo Movie.
Steve mshamtoa.
Steve sio Bongo Movie, yule comedian. Yule comedian. Steve sio Bongo Movie. Unaona kuna jamaa mmoja anatoaga listi za channel zilizofanya vizuri kila mwisho wa mwezi, kwa mwezi husika ya. Waga ana categorize hawa ni comedian, hawa ni Bongo Movie, hawa ni muziki wa hip hop, hawa ni muziki wa Bongo Flava. Yaani waga ana categorize. Yuko vizuri yule jamaa, ameshindwa tu kuaminika, lakini zile data anazozitoa ni za kweli kabisa. Yaani ni za kweli kabisa, hazina hata upinzani. Yeah.
Sawa. Baba Joan, unatumia gari gani? Naona kuna vijana wana Range, wengine Harrier, wengine nini. Baba Joan, unatumia gari gani?
Kwenye gari hapo, acha ngoja kwanza ni check. Gari. Sitaki kuzungumzia yaliyopita maana nitalia. Kwa sasa gari sina. Mimi nisiwe mnafiki.
Hutaki kuzungumzia yaliyopita?
Maana roho itaniuma. Kiukweli nafanya kazi na raia wanapenda kazi zangu, lakini mimi gari sina. Gari sina, ninavyokuambia mimi natumia bodaboda na request. Bodaboda naenda Kariakoo, naenda wapi? Ila Mungu akibariki nitapata tu gari ndugu yangu. Mdogo mdogo tu nisije Nikafanya haraka haraka maana haina baraka. Lakini haraka nazifanya, natamani leo kesho ni drive hapa. Ila kujaje kwa haraka haraka? Haiwezekani.
Lakini nakumbuka nyuma ushamiliki magari mengi.
Sawa, ni miliki magari, lakini ndio maana nimekuambia sitaki kuyazungumzia yaliyopita ndugu yangu, nitalia. Unajua naweza mimi na shida moja, kuna muda naweza nikalia yale machozi yakatoka kwenye rangi ya maji hadi damu.
Ah, jamani.
Huzuni, serious, so jokes hapo.
Machozi?
Yaani kutoka rangi ya machozi mpaka rangi ya damu. Yaani hadi analia damu. Yaani ni uchungu kiasi gani? Too much pain.
Kwa hiyo Baba Joan unalia hadi machozi ya damu.
Of course. Yeah.
Sawa. Lakini huna gari lakini una nyumba.
Ya nyumba nayo kaka, yani kiukweli labda hii miaka 2000 kuanzia mwaka 2000 kupanda juu. Mimi mwanzoni tokea nakuwa mpaka sasa hivi mimi naamini kuna baba mwenye nyumba na sio baba mwenye gari. Gari ni gharama, yani gari linaweza kuwa na bei kubwa kushinda nyumba. Lakini kwa vyovyote vile anaheshimiwa mtu mwenye nyumba. Gari tunachukulia kama pambo, usafiri nini. Utasifiwa ukienda hivi, na gari kali nini. Lakini ni ngumu kulala kwenye gari bro, maisha yako yaamii kwenye gari kwamba unalala tu kwenye gari. Ndio maana mimi nilianza kujenga kimfacho mtu chake. Nimejenga.
Mashabiki zako unawaambia nini kuhusiana na Baba Yangu Kipofu? Unawaambia nini mashabiki ambao wameendelea kukufuatilia, wameendelea kukusapoti na wameendelea kukubali kile ambacho unakifanya?
Mimi nawashukuru sana mashabiki zangu ambao mnafuatilia channel ya baba yangu Kipofu, channel ya Baba Joan ambao mnafuatilia movie inaitwa Baba Yangu Kipofu. Nawashukuru sana, mmeipokea kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wote na mmeipenda kiufupi, kwa sababu mapenzi ya movie tunazozifanya yanaanzia kwenye comments, likes, viewers. Umeona? Viewers wanapokuwa wengi na comment nyingi na likes nyingi, timizi kitu hichi kimependwa. Kwa hiyo Mungu awabariki, awasaidie msije mkakosa bando. Yaani mimi mashabiki zangu siwaombee vitu vikubwa, hadi sijui nikoje. Nawaombea tu wasikose bando la kuja kufuatilia, kwa sababu viewers wako mmoja ana faida sana kwangu. Yaani kwamba 10 ilianza na 1. Kwa hiyo ukikosa bando badala ya 10 nitakuwa na 9. Sasa kwa nini nikuombee ukose bando?
Kwa hiyo wapate mabando.
Pateni mabando, fungeni ma wifi nyumbani, network zishakuwa nyingi, kuna Airtel, Vodacom, sitaki kwa agent, hamjanilipa. Hamjanilipa vitu vya mitandaoni. Kwa hiyo fungeni wifi tu. Sijasema wifi gani.
Shukrani.
Asante sana.
Na lolote.
Lolote ninalo. Wategemee makubwa sana mashabiki zangu kupitia kwangu. Tegemeeni makubwa. Mimi ni mule mule Bongo Movie. Tunafurahi, tunaelimika na mengine mengi. Yaani tegemeeni makubwa. I love you so much my fans. Yeah, asante sana.
Poa poa.